Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hivyo vinamiliki viwanja vikubwa, viwanja vya mechi pamoja kwamba viwanja vya mazoezi Simba wanacho, lakini lazima ule uwanja sasa wa mechi kubwa hizi, mechi mbalimbali za ligi kuu, mechi mbalimbali za ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho kwa ujumla wake, zile mechi kubwa, hata timu ya taifa inaweza ikaenda kucheza pale kwenye uwanja wa Simba. Hizo ni taswira tu. Sasa tumemtafuta hapa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kufahamu hili limekaa vipi. Murtaza Mangungu.
Tutatoa taarifa tukiwa tayari.
Sasa kubwa hapa Mangungu, tunataka tufahamu, manake hili swala lipo kimya sana, pengine mmefikia wapi mpaka hivi sasa?
Wahusika wenyewe tumeshawaambia tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa.
Wahusika wenyewe kina nani hao Mangungu?
Waliochanga
Kwa hiyo mmewaambia nini?
tumewaambia wasubiri, tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi ya uendelezaji. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo taarifa iliyopo sasa.
Lakini kuna wadau wengine ambao wanafuatilia kabumbu ya Tanzania, wanaifuatilia Simba, wanataka kujua pengine, je, huu mchakato utaanza lini rasmi?
Nadhani nimekupa taarifa ambayo ilikuwa inastahili kupata.
Kwa hiyo kwa ujumla kila kitu kinakwenda vizuri.
Na tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi.
Na mpaka hivi sasa mmekusanya kiasi gani Mangungu?
Itakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi.
Kwa hiyo tusubiri lini?
Itakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi.
Mwakani ama mwezi huu huu?
Itakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi.
Lakini hili zoezi litakuwa timilifu kweli?
Itakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi.
Manake mmekuwa mkianzisha mambo alafu yanakwama. Kwa hiyo hofu inaanza kutanda kwa sisi wadau ambao ni wakereketwa sana wa maendeleo ya soka la Tanzania.
Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi.
Sasa nini unawaambia wana Simba Mangungu?
Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi.
Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Murtaza Mangungu akibainisha juu ya mchakato huu kwamba tayari wameshatoa taarifa kwa wahusika ambao ni mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Simba, lakini watakapokuwa tayari watatoa taarifa rasmi. Anuari Binde, Swadakta wa Swadakta, Nasiri
Swadakta.
No.
Swadakta wa Swadakta. Basi
Ukiangalia toni ya mwenyekiti unaona kabisa kuna information ambazo watu wanazitaka lakini hayuko tayari kuzitoa kwa sasa. Na ukiangalia hizi kampeni zinavyoanza zinakuwa zina hype sana, yaani kila mtu anajua, na sisi kama media tunawasaidia kupush hizo, maana hizo ni PR unajua, tunawasaidia kupush vitu vyao na wanakuwa wanatupa ushirikiano mzuri, na tunawahabarisha umma wa Tanzania kwamba Simba wana jambo lao hili, wanataka kujenga uwanja, wanataka kuchangia, namba zao ni hizi, tuma huku, mfumo uko hivi na vile na vile, na unaona kabisa jambo linaenda mjini na linafika.
kabisa kabisa.
Lakini inapofika kwenye swala la mrejesho ndipo kunakuwa na vigugumizi vingi na sintofahamu nyingi. Na hii impact yake ni kwa wanachama wenyewe, kwamba mimi nilituma hela yangu, nataka kujua ile hela nilotuma na wenzangu ilifika shilingi ngapi, bado shilingi ngapi, ili kama naweza kuongezea niongeze, kama tunaweza kujitafuta tena tujitafute. Lakini ikifika muda jambo limeenda limesizi, limekuwa kimya, ina discourage watu wengi, na ndio maana unakuta hata zile kadi za wanachama inawezekana shughuli zikawa ndo hizi kwamba wanachama wanachangia, lakini labda mrejesho unakuwa si mzuri. Kwa hiyo inafika sasa watu wanaacha,
Yeah. Japo mrejesho huwa wa masuala ya bajeti wanatoa katika yes mkutano mkuu ule.
wanatoa kwenye mkutano mkuu, lakini kumbuka mkutano mkuu mpaka mkutano mkuu ni parefu, na hao watu inabidi wao wanachangia mara kwa mara.
Yeah.
Ukiangalia wenzetu vilabu vingine, kuna mjadala mmoja nilikuwa nauona wa Al Ahly, ili uwe mwanachama tu, yani uwe wale wanachama VIP wanatoa zaidi ya milioni 100 ili uwe mwanachama wa Al Ahly, na hao wa chini si chini ya milioni 30 ili uwe mwanachama, kwa maana kila mwezi uwe unachangia 500,000, lakini hutoi kwa pamoja, unatoa kwa installment.
Yeah.
Umeona wenzetu jinsi walivyoweka. Kwa hiyo unaona kabisa mwanachama ni hivi na hivi, na unaona hata ukiingia katika maeneo yao unaweza ukaona mzigo ambao upo, klabu ina bajeti hii, imefanya hivi, hela hili iliingia pale, imefanya hivi, usajili ulikuwaje, tulinunua mchezaji huyu kwa euro hizi hivi. Ukifuatilia vitu hivyo vipo, lakini sisi tumekuwa Kwenye masuala ya fedha tuna vigugumizi vingi, lakini kwenye kuzitafuta tunakuwa tuko weupe, tuko wepesi kuongea na kuna nini. Kwa hiyo ukisikiliza, imeshakuwa muda mrefu. Ilikuwa ni kampeni nzuri na mwanzoni unaona kabisa ile hiti na watu walikuwa wanashindana kabisa kwenye magrupu kutuma zile message za miamala yao kwamba tulituma kuchangia klabu kwa ajili ya ujenzi, lakini mrejesho haupo.
Yeah.
Na kama sawa tutaendelea kusubiri, lakini kwa muda huu tutaongea kwa sababu mpaka tunauliza maana ni kuna distance imepita na mambo yako kimya, lakini tunaamini uongozi wa Simba uko imara na utakuja na tamko na utawaambia wanachama wake kile ambacho kinaendelea.
Yeah, na hapo hapo nachukua hiyo kauli ya mwisho iliyobainisha kwamba uongozi wa Simba uko imara, una watu ambao ni weledi, una watu ambao wanajua nini ambacho wanakifanya. Na katika kufuatilia kwangu kuna mambo mawili hapa yaliingiliana katika michuano hii ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho, alafu nao mchakato ukawa umeingia katikati. Kwa hiyo lazima akili zote zilikuwa kwamba tuelekeze kwanza huku katika michuano hii ya kimataifa tutimize lile lengo.
Breakpoint inaletwa kwako na Wasafi Bet.
Furahia nyongeza ya kubashiri bure unapojiunga na Wasafi Bet. Bashiri na ushinde huku kijimwaga na odds za uhakika na zilizoshiba. Kumbuka ni Wasafi Bet pekee inayokupa pesa zako mara moja baada ya kushinda utabiri wako. Kujiunga ni rahisi sana. Ingia kwenye website yetu ya www mkwanja kila bet.
Yes, nilikuwa naendelea kumalizia kile ambacho nilikinasa kwamba kulikuwa na mambo mawili hapa. Klabu inapambana kufikia lengo la kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kuna huu mchakato pia ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo wacha kwanza tu weke nguvu huku, alafu mwisho wa siku tukirudi huku basi hili swala linakwenda vizuri.
Kwani po walivyokuwa wanaanza mchakato huo walikuwa hawajui hapo katika mashindano hayo?
Walikuwa wanajua,
Sasa kwa nini uliuanza kama unajua huwezi kufocus?
lakini sasa michango si inaingia. Unajua michango ikiwa inaingia huku nao pia taratibu nyingine za chini huku za ndani
Na hapo ndo kuna
Kwani Anuari saizi hawafocus tena?
zinaendelea.
husikii tena kwa sababu ili ufocus, manake kile ambacho ulikifanya vizuri mwanzoni uendelee nacho.
Ndio.
Imagine sisi tungekuwa kipindi kimefanya vizuri cha Sports Arena au Sports Court, alafu baadaye tungekiacha ingekuwa
Ndio.
Unajua si kila kitu kinakuwa kina upangiliaji wake.
Ndio.
Labda kipindi kile kilikuwa kinahitaji zaidi sauti cha kuhamasisha. Sisi labda ukute hapo kwenye phase nyingine ya utendaji, kwa hiyo huwezi kukiweka kila kitu hadharani.
Kwamba walikuwa walileta kwa wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu yao hiyo ya
ina
Yeah.
kwa maana hiyo
Simba, na sisi wadau tukaichukua tukaipeleka katika jamii mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa hivi sasa ni mchakato wa ndani ambao unaendelea, lakini sasa hoja
kwa statement hii nikukatishe, unataka kuniambia michango imeshatosha na hauhitaji tena kuhamasisha watu wachangie kwa sababu pesa zilizopo zinatosha kuendeleza project?
michango haiwezi kutosha, michango haiwezi kutosha. Sasa hivi sasa wanapaswa wakija tena mbele ya vyombo vya habari watupe mrejesho kwamba imepatikana kiasi gani katika mkondo huu wa kwanza, tunaingia katika mkondo huu wa pili, lakini hili swala rasmi uwanja utaanza kujengwa mwakani.
Sawa, na tunaenda vizuri.
Hapo tunakwenda vizuri, lakini ndio karibu.
Labda nikuchallenge kidogo. Unawezekana ukatoa mrejesho huku unaendelea na kampeni za kuchangia kwamba jamani, mwezi wa tatu tulichangia kiasi hiki kimepatikana, tuendelee kuchangia. Mwezi wa nne hiki, watu wanaona kile kinachoendelea. Lakini ukisema kwamba walifocus kwenye vitu vingine na sasa hivi ligi
Wewe una shaka, unaamini kwamba hizi pesa zimeingia katika matumizi mengine?
pesa zimeingia katika mikono salama, na ndio maana wanachama sina
Sasa nakuuliza wewe, una hofu, una shaka?
shaka. Mimi shaka yangu ni kwamba ile kampeni ilikuwa mzuri na kila mtu ali respond vizuri, alafu ikaja ikapotea.
Yaani tunaweza tukatumia kauli hapa kwamba ilikuwa kampeni mfu kwa ajili ya kupitia kipindi cha mpito ili wanachama wachange, alafu klabu pengine ilikuwa ina shida za hapa na pale, ama ilikuwa kampeni ambayo ina nia ya dhati ya kufanya hicho ambacho walidhamiria.
Endelevu ndo
Sasa hiki ambacho wamedhamiria ndio ambacho sisi tunakihoji hivi sasa. Mangungu, vipi Mangungu? Try again. Vipi try again? Na wajumbe wa bodi kina Suleiman Harubu.
Harubu.
Vipi?
Ndio.
Mmekwama au hamjakwama?
Mnataka wanachama wapya waendelee kuchangia au waliochangia wanatosha?
Au zinatosha hizo pesa mlizokusanya?
Kwa sababu ilipigwa estimation ilikuwa kama bilioni 60 hivi ya uwanja. Kama unakumbuka watu walipiga makadirio hayo. Sasa kwa michango hiyo.
Sio 30. Kitu 30 hivi katika kumbukumbu zangu.
No, ilikuwa ishi 30 na mbili zilikuwa zimetoka kwa
Ilikuwa 30 kwanza. Kwa mwekezaji.
mwekezaji. Kwa hiyo mpaka sasa tunaamini kama tunaenda kwenye phase ya kutangaza na kuanza project, manake aidha 28 au nusu yake ya kuanza project zimepatikana.
Sasa ndio jambo la kusubiri hilo kwamba mpaka hivi sasa wamechota kiasi gani, benki inasoma namba ngapi kule.
Kwa sababu inawezekana kuna mtu anataka kuchangia lakini hata akumbuki njia za kuchangia au namba za kuchangia.
Ndio.
Kwa hiyo ibidi mwendelezo uwepo wa kuendelea kukumbusha watu kwenye kuchangia pia.
Yeah. Manake hoja yako Anuari Binde na kuelewa kwa uzuri zaidi, na mimi huwa sinaga kungatangata maneno. Kuna kipindi pia Yanga walikuwa na ile kubwa kuliko.
Yes.
Yes, kubwa kuliko ile bana, watu walitoa ahadi. Walitoa ahadi. Lakini nyingine zilikuwa ahadi hewa.
Msakiki.
Za kiki. Afu mimi huwa watu wa aina hiyo, nikiona mtu anaahidi namwangalia tu, weka mpunga. So unatoa ahadi tu, alafu ukianza kufuatiliwa, oh.
Yaani issue si, yaani mimi hapo na issue mbili. Issue ya kwanza mwendelezo, ya pili mrejesho. Kwa sababu hata hizo ahadi za kubwa kuliko, unakumbuka mrejesho wake ulikuwaje? Kuna akaunti ilikuwaga ya ajibu na nani kocha Zaera, unaikumbuka ile?
Ndio.
Iliishia wapi?
Lakini ya Simba ni akaunti moja kwa moja inasoma ya Simba.
Nasoma eh?
Si akaunti ya mtu.
Basi tumsubiri mwenyekiti kwa sababu amesema tuwe na subira.
Ndio.
Basi tuwe na subira, muda ukifika nadhani majibu yetu mengi maswali yetu mengi atapata majibu.
Na mimi hili nitalifuatilia kweli kweli. Yaani hapa ikitoka hapa nitalifuatilia kweli kweli. Ngapi zimekusanywa? Nitalifuatilia tu.
Na mwenyekiti mwanao, kwa hiyo.
Sasa hawezi kukwambia vitu vingine vya ndani, hawezi kukupa. Ndio hicho alichokijibu.
Basi.
Umemsikia lakini Mangungu.
Mimi jibu lake nimelielewa, tuwe na subira.
Mzee wangu bana Mangungu huyu. Anatoa ushirikiano sana. Safi kabisa. Hiyo ni Simba bana. Na